Anasema waman abada Allah birrajai faqat, na yeyote atakayemwabudu Allah kwa kumtarajia peke yake, fahuwa min almurji'a, yeye huyo huwa ni miongoni mwa murji'a, alladhina ya'tamiduna ala arrajai, ambao wanautegemea msingi wao wa arrajai, matarajio, wala yakhafuna min adh-dhunubi wal maasi, lakini wakati huo huo hawaogopi juu ya madhambi na maasiya. Wanazitazama aya kwa jicho chongo, wanazitazama zile aya za matumaini basi. La taqnatu min rahmatillah, wanaziangalia hizo. Sikate tamaa na rahma za Allah, sikate tamaa, pepo ni yenu. Wanaziangalia hizo tu wao murjia, wanaziangalia nusus za kisheria biainin a'war, kwa jicho chongo. Yaquluna, wanasema al-imanu tasdiqun fil qalbi, imani ni kusadikisha tu moyoni, au tasdiqu bil qalbi ma'a an-nutqi bil lisan, au ni kusadikisha kwa moyo ma'a an-nutqi bil lisani, pamoja na kutamka kwa ulimi. Basi hawana masala ya matendo wao, matendo kwao hayaingii katika imani. Kwa maana ukishatamka kwa ulimi wako ukaitakidi kwenye moyo, wewe ni mu'min. Wayaquluna, na wanasema al-a'malu inma hiya mukammilat, matendo yamekuja kukamilisha tu basi, mukammilat, kachumbari tu, ikiwepo pilau laliwa, isipokuwepo pilau laliwa, mukammilat. Wa hadha dalal, na huu ni upotevu, wal iyadhu billah, na Allah atukinge. Lianna al-imana qawlun wa amalun wa i'tiqad, kwa sababu usahihi wa mambo kwetu sisi Waislamu kwamba imani kwetu sisi ni kauli, imani kwetu sisi ni matendo, imani kwetu sisi ni itikadi kwenye mioyo yetu. Hivi vitatu vinakusanya kwetu sisi imani. Al-imanu qawlun wa amalun wa i'tiqad. Wengine wanasema wa niyya, qawlun wa amalun wa niyya. Wengine wanasema qawlun wa amalun wa i'tiqad. Maana yake ni moja.